Nikusalimie rafiki yangu popote pale unaponisikiliza. Leo nataka tujifunze kitu ambacho kitatusaidia kwenye safari ya maisha ya mahusiano. Na leo tuna topic inasema hivi kwamba je, umebebeshwa mimba ila umekataliwa na haujui ufanyeje? Haya mambo 9 yatakusaidia. Huenda umebebeshwa kwenye uchumba au ni kwenye ndoa, lakini umekataliwa na aliyekubebesha mimba anakwambia haufai au amekukimbia. Huenda alikuwa ni mume wako, huenda alikuwa ni mchumba wako. Sasa hayo yanapotokea ni nini ufanye? Maana ni majanga sasa. Cha kwanza, jua faraja ipo kwa Mungu namba 1. Yesu anasema njooni kwangu nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo cha kwanza cha kukimbilia kabisa ni Mungu unapokuwa umepitia jaribu au changamoto. Kwa nini? Ni kwa sababu ndo msaada pekee wa mwanadamu hapa duniani. Mwanadamu atakudharau, mwanadamu atakuumiza, mwanadamu atakutenga na upendo wa Mungu, mwanadamu atakuletea giza. Lakini unapoanza kutembea na kumtegemea Mungu, utaanza kuona yale matokeo makubwa. Lakini cha pili, usijute kwa yaliyokukuta. Maisha ni kupanda na kushuka. Hicho kitu lazima ukijue. Tatu, jua nyote ni wasafiri. Yaani kila mwanadamu hapa duniani ni msafiri, bila kujali amekuumiza au wewe umeumizwa, lakini tupo safarini na tupo kwa muda mfupi tu. Kwa hiyo usikubali kubeba watu waliokuumiza, usikubali kuteseka kwa waliokutesa, usikubali kuhangaika kwa waliokuhangaisha. Jifunze kubariki wanaokulaani, kuwapenda wanaokuchukia, kuwaombea wanaokuudhi na kuwaachilia na kutomhukumu mwanadamu yeyote hapa duniani bila kujali amekufanyia kitu gani. Lakini kitu cha nne, usiwalazimishe wawalee watoto au wakubali mimba. Mtu yeyote aliyekukataa usimlazimishe. Unachotakiwa, chukua jukumu la kufanya hivyo, kwa sababu pia ni baraka. Na je, kama ingetokea amefariki, ina maana usingelea? Kwa chukua picha kwamba ameondoka duniani, hayupo tena. Sasa kufanya hivyo si kusema unamtabiria mabaya, ila ni kuondoa kila chochote kinachoweza kukuondolea amani. Maana maandiko yanasema furahi, nasema furahini siku zote. Kwa kitu chochote kinachotaka kuondoa furaha yako na amani yako ni kitu ambacho kinamruhusu shetani anayechinja, kuiba na kuharibu aanze kuchukua nafasi kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano, mimba ni baraka za Mungu, kwa hiyo usitoe. Kama ulikuwa na mpango wa kutoa mimba, usitoe mimba. Mimba ni baraka ya Mungu ambayo anahitaji uitunze, ili baadaye yule mtoto anaweza kuwa rais wa nchi, anaweza kuwa mtumishi mkubwa wa Mungu, anaweza kuwa mbunge, anaweza kuwa kiongozi mkubwa. Lakini kitu cha sita, ondoa mawazo na utunze ujauzito usije ukaharibika kwa stress. Wengi tunapokuwa tunaachwa au tunapoachwa tukaachiwa ujauzito, wengi tunaishi maisha ya stress, wengi tunaishi maisha yasiyompendeza Mungu kwa sababu ya mawazo. Lakini makosa ni kawaida kwa mwanadamu. Sasa tunapokubali kosa, tukabadilika na tukampa nafasi Mungu na kulitubia lile kosa na kuishi kwenye upendo wa Mungu na kuwa na amani na watu wote, hapo ndipo mwanzo wa mafanikio. Lakini unapokuwa na stress kwa sababu ya ujauzito, kwa sababu ya mtu kukukataa, mtu kukukataa si kusema Mungu amekukataa. Mtu kukukataa si kusema wenda yule mtu amekukataa na ameondoka, ili kusudi utengenezewe mazingira rafiki ya kuja kumpata mtu sahihi. Unaweza uwe na mtu uone kama ni mzuri, ana kila unachokihitaji na ni baraka, lakini kumbe si baraka. Lakini kitu cha saba, jisamee na msamehe na kumwachilia yule ambaye amekukosea. Jisamee wewe na wewe pia msamehe. Unapomsamehe na kumwachilia, unaweza kupata ujasiri wa kuingia mbele ya Mungu na kufanya jambo. Lakini usipofanya hivyo, ina maana ni hatari sana kwako na kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nane, anza kuongeza ubora wako. Usikubali kuja kuzidi kuwa mtu asiyefaa. Usikubali kuja kuzini naye na kubebeshwa mimba nyingine na mtu ambaye hamjaeleweka mnaelekea wapi kwenye ndoa au kwenye mahusiano. Kumbuka, hatujazaliwa Kuja kuwa ni vyombo vya starehe kwa ajili ya furaha ya watu wengine. Kwa sababu mwanaume anayekuja kwako anacheza na wewe, anakubebesha mimba na kuondoka, ina maana anakufanya chombo cha starehe. Unachotakiwa wewe ni kumwomba Mungu na kukaa vizuri ukijitunza, ili upate mtu aliye sahihi atakayeweza kudumu na wewe. Lakini kama ni kwenye ndoa, unatakiwa uvumilie, lakini usiruhusu sasa kubeba mimba na wakati mtu amekubebesha mimba alafu akakukimbia. Mpaka muhakikishe mmemaliza ule mgogoro, mmekaa, mmesuluhisha. Kama ni wachumba, mmeoana kabisa, ndo ukubali kumpa tendo la ndoa. Ukifanya hivyo kabla ya ndoa, ina maana umelikoroga, utalinywa, ni kama vile umeruka matope na umekanyaga haja kubwa. Hayo ni mambo mabaya sana kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini pia tisa na mwisho, omba msamaha kwa Mungu kwa tabia ya uovu wako ulioufanya, ili baraka za ndoa na baraka za uchumba ziweze kukuandama. Usiache kututafuta, tuna vitabu, tuna ushauri na mamilioni ya watu wote tuliowashauri wote leo wana matokeo. Wa ndoa wana ndoa, wa uchumba wana wachumba, wa kupata mahusiano ya furaha, wengine wa kuanza wanaume wale kuanza kulea watoto na kuwaoa kabisa, wengine ndoa kurudiana. Hayo yote yametokea, nimeyashuhudia kwa macho. Chukua hatua sasa, tutafute kwa ajili ya vitabu na ushauri. Mimi nakupa uhakika 100% utapata matokeo. Nawapenda. In Jesus. Thank you for watching.